Ya, kwa jina naitwa Dr. Mwanyika na tunaendelea kujifunza kuhusiana na masuala ya afya. Sasa leo hii nikukumbushe kwamba kama hukuweza kusubscribe channel yangu ni wakati wako kuweza kusubscribe. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja kwamba unaweza ukauliza swali lolote kuhusiana na afya hapo chini na mimi nitakuwa tayari kukujibu kwa wakati wowote ule. Sasa kuna mojawapo ya mfuatiliaji wangu mmoja wa YouTube aliweza kuniuliza swali na alipendekeza kwamba anapenda kujua dalili za mimba ya mapacha na alisisitiza sana. Sasa hata wewe kama una swali lolote kuhusiana na afya, iwe ni mimba au iwe ni ugonjwa wowote, unaweza ukaniuliza na mimi nitakuwa tayari kuweza kukuelezea. Sasa kwenye dalili za mimba ya mapacha huwa ziko sawa tu na dalili za mimba tu ya kawaida ambayo mtu anakuwa na mimba ya mtoto mmoja, isipokuwa wakati mwingine kunakuwa zile dalili za mimba ya kawaida huwa zinazidi zaidi kwenye mimba ya mapacha. Kwa mfano dalili ya kwanza ni mama mjamzito ambaye akiwa ana mimba mapacha ataona kichefuchefu kwamba wanapoamka asubuhi akina mama wajawazito wao huwa wanaamka na kuwa na kichefuchefu, lakini pia wanaweza kawa wanatapika. Sasa kama mama ana mimba ya mapacha, basi zile dalili huwa anaweza kawa na kichefuchefu zaidi kuliko yule wa kawaida, na pia anaweza kawa anatapika zaidi kuliko kawaida, kwa sababu mabadiliko ya homoni kwa huyu mama yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko mama wa mimba ya kawaida. Sasa kifupi ni kwamba hizi dalili mara nyingi hazimaanishi na haziko kwamba zinaelezea tu kwamba mtu akiwa ana mimba. Wakati mwingine hii inaweza kuelezeka vizuri kama mtu alishawahi kuwa na mimba ya kwanza. Kama alishawahi kuwa na mimba ya kwanza na mimba ya pili ikawa na dalili hizo mwanzoni pale kwenye ile miezi mitatu ya mwanzo, basi unaweza kusema kwamba mtu anawezekana na mimba ya mapacha. Lakini pia kuna magonjwa mengine ambayo mama anaweza kawa anatapika zaidi. Lakini kama mimba yako ya kwanza, basi kama wewe unatapika zaidi, kwanza una experience ya mimba. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba wewe una mapacha na hatuwezi kuwa na uhakika wa hilo. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba mama mjamzito kwa kawaida huwa wanachoka, lakini hawa watakuwa wanachoka zaidi kuliko kawaida. Lakini pia unapokuta unachoka zaidi, haimaanishi kwamba wewe una mimba ya mapacha yani kwa mara zote. Maana yake ni kwamba unaweza kuwa unachoka zaidi, lakini una kitu kingine ambacho kipo. Lakini kitu kingine ni kwamba tunasema kwamba kuanzia wiki ya 16 kwa wale ambao walishawahi kuwa na mimba kwenda juu, lakini kuanzia wiki ya 18 kwa wale ambao ni mimba yao ya kwanza wataona kwamba mtoto anacheza. Sasa mtoto anacheza kwa kawaida kwenye saa moja anaweza kacheza kuanzia mara tatu kwenda juu. Sasa endapo kama ana mimba ya mapacha, maanake kucheza kwa wale watoto kutakuwa ni zaidi kuliko ile kawaida. Kwa hawa tunazungumzia kwa wale ambao walishawahi kujifungua mtoto ambayo ni mimba ilikuwa ni mimba ya mtoto mmoja. Sasa anapokuwa na mimba mapacha, basi watoto wanakuwa wanacheza zaidi na wanakuwa wanacheza mara nyingi katika ule muda ambao wanatakiwa kucheza zaidi kuliko kawaida. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba tumbo la mama mjamzito litakuwa ni kubwa zaidi na ukuaji wa ulingani na umri wa mimba. Maana yake ni kwamba tumbo litakuwa ni kubwa kuliko umri wa mimba. Maana yake tunatarajia kwamba kuna tumbo likiongezeka kiasi fulani, maana yake mimba itakuwa na umri kiasi fulani, lakini tutakuta hapa kutakuwa na tofauti. Lakini pia haitakuwa kwamba haimaanishi kwamba kila tukiona kwamba tumbo kubwa kuliko umri wa mimba inamaanisha kwamba hizi mimba ni mapacha. Kuna shida nyingine ambazo wakina mama wajawazito wanaweza kawa nazo na tumbo likawa kubwa zaidi ya umri wa mimba. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kuongezeka kwa uzito. Kuongezeka kwa uzito kwa kawaida tunasema kwamba mama mjamzito ambaye ana uzito wa kawaida anaweza kuongezeka kilo 11 mpaka kilo 15 mpaka mwisho wa mimba yake, yani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka miezi 9. Katika hili swala la kuongezeka kwa uzito kwa kina mama wajawazito kiujumla ni kwamba kwa wale ambao wana uzito wa kawaida huwa wanaweza kuongezeka kilo 11 mpaka kilo 15, kwa maana kwamba ile miezi mitatu ya mwanzo ataongezeka wastani wa kilo 1 mpaka angalau 2. Lakini pia kwenye ile miezi 6 ya mwanzo, manake miezi mitatu tukianza ule wa 4, 5, 6, manake hapa ataongezeka kama kilo 6 hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa kuanzia mwezi wa 4, wa 5 na wa 6 karibia kila mwezi anaongezeka kama kilo 2 2, kila mwezi anaongezeka kilo 2 2. Lakini mwezi wa tatu, miezi ile mitatu ya mwisho ya ujauzito pia anaweza kaongezeka kwa kilo 5, inategemeana, lakini kwa kawaida ni kuanzia kilo 11 mpaka kilo 15 katika umri wote, katika muda wote wa ujauzito. Lakini pia kitu kikubwa ambacho nilipenda nikizungumzie zaidi, hizi dalili zote Zile zile dalili za mimba, kutapika, kuchoka na tumbo kuongezeka itakuwa ni zaidi ukilinganisha na ile mimba ya kawaida. Lakini kitu ambacho kinaweza kukuonyesha vizuri na kuwa na uhakika kabisa kwamba hii mimba yako ni mimba ya mapacha ni kufanya kipimo kinaitwa ultrasound. Kipimo cha ultrasound kinaweza kufanyika hata ile miezi 3 ya mwanzo, na kama huyu ultrasonography atakuwa vizuri, ataweza kujua kwamba kwanza kutakuwa na zile tunasema kwamba ataona kuna mioyo miwili, lakini pia ataona kuna zile vile vijusi viwili, kwa maana kwamba atakuwa anaona kwamba kuna watoto wawili. Lakini pia akifanya katika ile miezi 6 au miezi 5 ataona pia watoto wanacheza wawili, na kama hivyo mama mjamzito pia kuanzia ile kwenda juu, mama mjamzito naye pia ataanza kuona watoto wakiwa wanacheza tumboni kama kawaida. Kwa hiyo nikukaribishe sana na usisahau kusubscribe my channel kwa jina naitwa Dr. Mwanyika, na usisahau kuuliza swali. Karibu sana na asante.